Waziri wa Teknolojia na Habari na Mawasiliano Joe Mucheru amesema kwamba licha ya changamoto zilizoletwa na virusi vya korona, Wakenya wengi wamekuwa wabunifu. Mucheru ameahidi kuwa serikali itapiga jeki ubunifu huu kama jukwaa la kuwapa vijana ajira humu nchini. Akifungua rasmi kituo cha ubunifu na teknolojia cha Iran jijini Nairobi, waziri amesema kwamba ushirikiano wa Kenya na Iran utawapa wafanyabiashara wa humu nchini nafasi ya kusoma mengi kutoka nchi ya Iran ambayo imepiga hatua kubwa kiteknolojia. Kwa upande wake, naibu rais wa Iran Sorena Sattari amewahimiza wafanyabiashara wa Kenya kukumbatia ushirikiano huu utakaoleta ufanisi katika sekta mbalimbali ikiwemo ile ya afya, ujenzi na uzalishaji.
COVID-19 has been one of the major challenges that the country has faced, and we've looked at ways of innovating. And we hope that the innovations that will come out of this hub are going to be able to take us forward and really create the jobs that we need for our young people so that we can increase and improve on their livelihoods.
We are going to have the first, to start that project, which is Master of Science in Nanotechnology, with three universities here, which is University of Nairobi and Jomo Kenyatta University on Agriculture and Technologies. These are the three target universities that we are going to have the cooperations. And we had a good negotiation with the Ministry of Education yesterday.
Kenya's economic growth of near 6% in 2019 placed this country as one of the fast-growing economies in sub-Saharan Africa, which made this country a focal point in the east of Africa for business and technology cooperation with Iran.